Hata si toothpick, kijiti umetoa kwa kuni, sasa unadunga kwa meno tu. Na ujui mama yako alikula nini. Mpatie hata kama ni 50. Nothing is too small kwa mzazi wako. Unaona hiyo 50, unaona ni ndogo, ni ya maana sana kwake. Angenunua sukari quarter anaweka kwa maji. Msikue hapa mna raba kata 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 kata. And you don't care for your parents. Care for your parents. Praise the name of the living God. Hapo ndipo kuna baraka. Baraka ile mzazi wako atakutamkia, mimi siwezi tamka. Mimi nitakutamkia baraka ya kikuhani, na mzazi wako atakutamkia baraka ya kizazi. Praise the name of the living God. Msifikirie ati pastor ndio kila kitu. Si bora niko na pastor jina, si bora ndio. I cannot be your parents. Even if you call me daddy, hata kama mnaniitanga daddy, I'm your spiritual daddy. Lakini aliyekuleta duniani si mimi. Mimi kuna wale nilileta duniani wako wapi? Wachie. Mimi kuna wale nilileta duniani, I'm their father. Lakini wewe uko na wako. Ambia jirani yako, chunga mzazi wako. Rafago na kuweka nata. Mtatembea kwa masalisi wote, hakuna yule atakubariki. Huyo mama tu na huyo mzee akubariki kama ako hai. Nunua koti mpatie, nunua slippers mpatie, nunua sukari kota mpatie, hata kama akupendi. Kuna mtu ataniambia, unajua mimi hanipendi, ame yani anyeka, ame wewe fanya ile unafaa kufanya. Fanya ile unafaa kufanya. Anyway, that was not my topic, but sijui kwa nini nimepitia huko. Simama tuombe. Kina Manua kwa wapi? Kama hujawahi nunulia mzazi wako sukari, toka kwa hii kanisa leo. Enda nunua sukari quarter. Nimesema kilo. Nimesema quarter. Quarter is less than 50 shillings. Pitia hapo, angusha hiyo sukari quarter ukienda kwako. Kama uko mbali na mama yako ama baba yako, mtumie hata 50 kwa simu. Mwambie mama, nimekutumia kaso hapo, si utoe, sina pesa. Utaona asante zile atasema mingi. Mingi. Na ajui hata pengine umefuliza. Tafuta baraka kwa hao watu wakiwa hai. Kwa sababu wakati tunatafuta kufika kwa destiny, chochote ambacho kinaweza kukuzuia unakiondoa. So that safari yako ikue rahisi kufika mahali unaenda. Kuna wengine tumezuiliwa kufika mahali tunafaa kwenda kwa sababu kuna vilio nyuma. Na Mungu akiangalia naona ni kilio ya haki. Mama alikufa na wewe miezi 9 amekubeba. Alikuwa anatembea na wewe kwa mgongo, amefunga na leso mzee. Sasa anatembea na wewe, anaenda kibarua na wewe. Anakosa kukula juu wewe ukule kwa sababu ile amepata ni kidogo. Alafu wewe ndio huyo umekuwa mkubwa. Sasa unatembea tu na vyalema, vyalema. Vindu sina vyalema. Kile vyalema. Vyalema mbie. Hiyo kidogo yenye unakulanga hiyo. Kula na yeye. Wazazi wale mko hapa na nyinyi msikuwe laana kwa watoto wenu. Maisha iko ngumu kila mahali. Kama mtoto wako hajakupea, usipeleke mdomo ya laana kwake. Wengine watoto wao wamekosa kufanikiwa kwa sababu ya midomo zao zile wanaongeanga kwao. Sasa wewe unataka mtoto wako akubariki na kila wakati ni laana unaongeanga. Kwa sasa atatoa wapi na hizo laana zote? Si utulie. Si utulie. Mtoto huyu mpatie time, mtamkie maneno ya neema, maneno ya baraka, muombee. Ndio wakati anaenda akifanikiwa na wewe pia umefanikiwa. Mtoto wako akinunua gari, hata kama kubebangi ndani, sifa ni yako tu. Mtoto wa fulani, sifa ni zako. Mtoto wako akijenga ghorofa kwa boma, sifa ni kwako. Hata kama wewe uingiangi kwa hiyo ghorofa. Wazazi pia mtoe midomo kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wale mmeolewa kwa boma za wenyewe, heshimu wale wazazi ulipata hapo. Yeye ndiye alikutengeneza.
Huyo mzee mwenye unaona ni tall, dark and handsome huyo, angemfinya kakiwa kadogo. Sasa umeenda umemea pembe kuliko kila mtu kwa boma tijumele. He is my husband, husband what? Heshimu wale wazazi umepata hapo kwa hiyo boma. Saidia huyo mama kazi kwa hiyo boma. Chotea huyo mzee chai ya kunywe hapo. Mzee amekaukia mdomo kwa muti, wewe chai iko kwa birika, iko kwa thermos. Mzee amekaukia mdomo pale, si asali, si ako na bibi yake pale. Heshimu wale wazazi umepata mahali umeolewa, hao ni wazazi wako. Toa mambo ya in-law. Nisipate mtu anasema in-law. In-law kwa Kiluhya nini? Kwa chini. Eh? Kwa Kiswahili nini? Relate well na wazazi wale umepata pale. Lakini khandi khuli nende kuna nyakhufiala wengine, nyakhufiala wanaitwaje? Kuna ma-in-law wengine, mother in law, father in law. Nao ni kisirani. Kisirani kweli kweli. Ni kama hakuwa anataka kijana yake aoe. Kila mwenye kijana analeta ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Wewe unataka kuwe mzuri, wewe unataka kijana alete bibi mzuri kwako. Eh? Alete mzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wangu huyu inafaa mimi nimpende ama mama yangu ampende? Inafaa apendeze nani?
Wewe.
Mimi. Mama yangu si anafaa kubaliana tu na chochote kile nimeleta, kwa sababu ni mimi ndio nilikichagua hiki. Praise the name of the living God.
Amen.
May God give us that grace to know how to live, kujua vile utaishi na wazazi wa mume wako mahali umeolewa, na kujua vile utaishi na bibi za watoto wenu. Unajua siku hizi tuko na ma-Gen Z. Nilikuwa naongea, sijui nilikuwa naongea kwa mkutano gani. Ilikuwa mkutano ya wamama. Sijui ni wapi nilikuwa naongea, nimesahau ilikuwa wapi. Nilikuwa nawaambia, unajua saa hii, hii generation tuko nayo ni ma-Gen Z. Hawa ni ma-Gen Z. Na ma-Gen Z kitu wanaogopanga ni Mungu peke yake. Nikawa naambia wamama, mtoe midomo kwa hawa bibi za watoto wenu. Unajua si kama wale walikuwa wa kitambo, unakuruma ananyamaza. Huyu atakutandika. Kijana yake atapata amekunyorosha, amekutengeneza kazi mzuri. Hawa ni at yahoo.com. So may God give us the grace even to know how to live with the people that God has given us in the name of Jesus. We are going to pray. Kama umeketi unaweza kusimama, pengine kama wewe ni mgonjwa tu. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu, utukufu Bwana ni zako Yawe, Abudu Bwana. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Tukufu hakuna, hakuna, kuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, kuna, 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 kuna. Sema kuna, kuna, kuna. Hakuna, kuna, kuna. Hakuna, Bwana, kuna, hakuna. Shalio, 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 shingana iwe. Shalio, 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 shalio. Mwabudu Bwana. Imbe shalio, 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 shalio. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho, Roho. Somebody worship. Oh, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho, Roho, Roho. Baba, tunakuinua, ewe Roho, twakuabudu, ewe Roho. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho, Baba, Baba, wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi Haufananishi. Sema wewe ni Mungu. Wewe. Sisikii sauti ya Baba. Haufananishi. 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 Unafanya mambo. Natoa faraja. Ay, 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 ay. Unafanya mambo. Anafanya hapa leo. Unatoa faraja. Ai, my God. Sema tena, unafanya mambo. Hey. Unatoa faraja. Aya makatara bako. Haufananishi. Yesu wangu Baba. Haufananishi ya. Haufananishi Yesu. Wewe umetuponya Bwana. Umetusaidia Bwana. Wewe umetuinua Bwana. Haufananishi. Yesu haufananishi Baba. Hey! Haufananishi. Yesu haufananishi Baba. Yesu kotalabaganda. Bwana wangu haufananishi ya. Haufananishi. Bwana wangu haufananishi Baba. Haufananishi. Nifinyange, unifinyange, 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 nifanye kama wewe. Unifinyange, ai my God, unifinyange, nifanye kama wewe, finyange, nifinyange Bwana, ai my God, nifanye kwa sauti kubwa. Everybody worship. Nifinyange Bwana. Sijui kama kuna mtu anafinyangwa ndani ya nyumba hii. Bwana,